Amekonda mpaka masikio imekuja juu.
Ati mimi nimekonda? Ana endeni mjiangalie kwa kioo.
Nage.
Punguzeni chakula kidogo.
Mtume, kumekatazwa.
Kumbuka vile nakula kwa sababu mimi sikuli kwa bibi yako.
Wao ndio wenyewe ndio walianzisha.
Na wewe Kaseni, Kasongo ni bure kama supu ya marenge.
Ni kumoto manze, kwa sababu leo naenda kuwachapa na story fulani lethal moto sana, so jisetifiti nikupeleke na rada. Wanasemanga hasira hasara, lakini situweke hiyo kando. Kuna hii ingine inasemanga nipe nikupe. So kwa hii episode tunaenda kuichambua vile inafaa, na usisahau siku ya ndovu kumula mwanawe imefika. Ndio hii hapa inanusia 2027, wakati Kenya watapiga kura. Majirani walishamaliza Tanzania na Uganda na matokeo ikatokea ilivyotokea, so ni wakati wetu. Swali ni je, umekata kura? Kama umekata, jisetifiti nikupeleke na rada. Vita ya vuta nivute baina ya rais na mtu wake wa mkono Rigathi Gachagua inaonekana wazi, na haya yanaisha wakibadilishana maneno makali na machungu sana. So situangalie hii video.
Ule jamaa wa pepo si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha. Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza?
Habari ndio hiyo, na bado ndio tumeanza, so stay tuned. Si unajua vita inakuanga na pande mbili, pande ingine tumesikia, si tuone pande ingine.
Sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Eh? Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles, ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing, kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa, wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa. So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikiwa hospitali yake.
Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka Kasongo amechanganyikiwa.
Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya.
Hope bado uko on. Mtandaoni kuna waka moto, so tunaenda moja kwa moja kuangalia maoni ya wananchi wanasemaje kuhusu haya maneno.
And the propaganda were there ahead of the 2022 general elections. So we want to ask William Ruto, so you knew Rigathi was a murderer and you chose him as a, are you trying to normalize murdering or whatever? You know, if you have evidence and you are the head of state, you should instigate investigations. You should ensure that the security agencies are handling that matter. How insensitive are you as a president to the family of that girl? Like you wake up in the morning and spray your venom to the public. That was very insensitive to that family. And therefore,
Kama Ruto mwenyewe. Alafu huyu mtu by the way ananga ukabila. Mimi nasema Ruto ana nini? Ukabila. Akisema ni abduction inaanzia Nyanza mpaka Meru. Huyu jamaa ana ukabila yani Kenya. Akisema ni SHA haifanyi inaanzia Western mpaka Mombasa. SHA haifanyi.
Muluya ameharibika.
Akisema unga inashuka ama inapanda kwa Wakale mpaka kwa Wakisii. My friend, chagueni Ruto ama mupinge, hana ukabila Kenya. Maneno yake ni mazuri. Akisema hafanyi anapanga. Akisema leo ni wanlege, Wakikuyu anapigwa, Wajaluo anapigwa, Waluo anapigwa, wanlege wote. Akisema anapeana nyota, hatujaona hiyo nyota sisi. My friend, huyu jamaa yeye anasema anapeana nyota. Ah, afadhali si tuendee nyota kwa Ezekiel, my friend.
Today is a very sad day for Republic of Kenya. Imagine His Excellency the President of the Republic of Kenya opening a debate on body shaming. Anasema sijui nyinyi mnakulaga, hamwendagi gym, muko na tumbo kubwa, muko na kichwa kubwa. And other words, I can't even say it here.
Mtu mwenye alifanya Ruto akawa president ni huyu saa hii wanaita Mbutalukalu, huyu Gachagua.
Wanasemanga kupumzika ni heaven, nayo ni ukweli. Hii tumeona with our current president anapitia vita left, right and center. Alikuwa amedhani amemaliza vile the late Raila Amolo Odinga alituacha, kumbe season bado inaendelea. Saa hii tunaona season 2, Rigathi Gachagua akimpea vita moja hapo Genje. Si tuone hii mtiririko. Wale wa Kenya mkini support. So guys, support by subscribing to my YouTube channel. Let